Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni updates za kisoka ambazo nakuletea kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, kama bado haujagusa button ya subscribe, gusa ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na taarifa hizi Sport Info update mbalimbali nazitoa kupitia mitandao ya kijamii, kile ambacho kimeandikwa na wadau wakubwa kwenye soka, wachambuzi wa soka, vilabu vya mpira, maafisa habari, ndicho kitu ambacho nakusogezea kupitia hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Sasa kikubwa zaidi tunafahamu Feisal Salum alitoka Young Africans kwenda Azam FC, na kwake yeye ilikuwa ni kama bifu fulani hivi ambayo imetengenezwa na mashabiki wa Young Africans, kwa sababu kuna mengi sana ambayo yalizungumzwa wakati anaachana na Young Africans kwenda Azam FC. Lakini mashabiki wa Young Africans wamekuwa ni mchezaji ambaye baadhi yao hawataki hata kumsikia, yani mchezaji ambaye ametengeneza bifu kubwa sana na washabiki wa Young Africans, au pia tunaweza kusema ametengeneza uadui na baadhi ya mashabiki wa Young Africans. Lakini Feisal mwenyewe kupitia kauli yake alishawahi kusema kwamba yeye huwa kama kawaida anawasiliana na rais wa Young Africans, lakini mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, nikimaanisha Engineer Hersi Said. Sasa hili limewashtua mashabiki wengi sana wa soka, walifahamu kwamba inaweza ikawa wana bifu kubwa sana kati yake yeye na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Sasa Wilson ORUMA ameamua kutumia kauli hiyo kuja na andiko hapa akisema Feisal Salum bado yupo katika midomo ya viongozi wa Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Na Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba kwani umeshangaa kusikia Engineer Hersi Said huwa anawasiliana na Feisal Salum Abdallah, rais gani hamtaki Feilasufi? Kitu ambacho amekiandika Wilson ORUMA katika paragrafu ya kwanza akisema kwamba hakuna timu barani Afrika haitamani kuwa na mchezaji kama Feisal Salum Feitoto. Hisham Ait Menna ni rais mpya wa Wydad Casablanca. Mara tu baada ya kuchaguliwa, kitu cha kwanza kabisa alimuuliza Rulani Mokwena, bado unataka sapoti yangu kumpata Feisal? Kitu ambacho anakiandika Wilson ORUMA hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiendelea kusema kwamba hupaswi kushangaa Feisal Sufi yupo kwenye wish list ya ofisi ya marais wa vilabu vingi barani Afrika. In fact, kama unapenda football unampenda Feisal Salum, akitia tiki kwenye hilo, akimaanisha kwamba bado kwenye midomo ya vilabu vikubwa kama Wydad Athletic Club ambapo alikuwa akihusishwa na tetesi. Na tetesi hii mimi binafsi kwa mara ya kwanza nimesikia kupitia Wilson ORUMA. Bado anadai kwamba yupo katika mdomo wa rais wa klabu ya Wydad Athletic Club akimuuliza kocha mkuu wa klabu hiyo kwa sasa Rulani Mokwena kama anataka sapoti yake kumpata Feisal Salum au Feilasufi. Ndicho kitu ambacho anakiandika Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku huu. Kwa kiwango ambacho anakionyesha Feisal Salum pale Azam FC, lakini pia kupitia timu ya taifa tumekiona. Unadhani kama hii tetesi ambayo anaiongelea Wilson ORUMA ni ya kweli, Feisal Salum anaweza kuwa msaada ndani ya kikosi cha Wydad Athletic Club maarufu kama The Red Castle, miamba mekundu au ngome nyekundu kutoka pale nchini Morocco? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na koti za polisi, tunapatikana pale pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tunapatikana Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pia tuko pale Kigamboni ndani ya shule ya Camil All na Kibada shule pale Kigamboni. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, huduma zetu ni kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania kwa mitindo yote ya wakaka na wadada, lakini kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka super black, tunapaka wave, tunapaka bleach, purple, tunafanya pedicure, manicure, steamer na huduma nyingine nyingi katika saluni yetu ya kiume. Lakini katika saluni yetu ya kike tunasuka mitindo yote ya nywele, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup inaanzia shilingi 5000 za Kitanzania, kuosha na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma bora ambayo inatolewa na wahudumu wetu, ujionee mandhari nzuri ya saluni zetu, lakini pia wateja wetu wakiwa wamependeza katika mionekano tofauti ya staili ya nywele. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.